Tuko salama. Na tunashukuru Mungu.
Ni vizuri kushukuru Mungu kila siku na kila wakati, kwa sababu kama si Mungu sisi wote hatungekuwa mahali hapa ambapo tupo. So maisha ya huku kwa daktari yako vipi?
Iko poa. Tunapambana tu.
Kwa hivyo hakuna taswishi yoyote, hakuna any problem. At least wanatulia, wanatuliza boli kidogo.
Tuko poa. Na tunawaambia we are safe.
Oh, so umesikia Peter anawaambia wako safe. So guys, guess niko wapi? Kwa sababu niliona pale kwa comment section mliweza kuniambia kwamba where are the twins? Where are the twins boys? Na mimi nikawaambia kwamba kama mnataka kuona wale matwins, kwa sababu it has been a long time since tupatane nao tukiwa kule Ukambani Kitui, sijui kama mnakumbuka, na mlitaka kuwaona, na leo nilikuja kwake daktari mkuu. Daktari mkuu aliweza kunialika nije tukuwe na mazungumzo na the twins. Kama unavyoona niko kwa jumba lake daktari mkuu. Sijui kama mnaiona vizuri. So niko kwake daktari mwenyewe, na guys, I'll do everything just for you. You requested and I'm here, I'm doing it. So daktari, uliweza kunialika kwa sababu vile niliweza kukuelezea kwamba mafans wanataka kuona matwins na wanataka kuona wanaendeleaje. Na mimi niliwaambia kwamba matwins wako poa, wanaendelea poa, kwa sababu wakiwa na wewe kila kitu kiko sawa.
Ya, unajua kitu ambacho nitakwambia utaweza kuondoa wasiwasi. Na wakati uliweza kunieleza mimi nikasema kwa sababu wale watoto niliweza kuwachukua na nikasema kuwa watoto niliwachukua mimi mwenyewe niweze kuwalea. Na kila mtu sina budi ya kukazia mtu kuja kuwaona, kwa sababu kama mtu anataka kuwaona wako muda wote, kwa sababu mimi ndiye ambaye niko na wao, na sasa hivi waliweza kufunga shule na wakaweza kufika mahali hapa. Na mimi nakaa nao mahali hapa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimewasaidia. Na ni watoto waliingia katika laini ambayo inastahili na wako in discipline. Na ni watoto watulivu na tunaendelea kupambana na maisha, kwa sababu kitu ambacho ninaweza sema ni kuondoa wasiwasi. Wakati uliniambia mimi nikasema siwezi kataza, kwa sababu kitu ambacho kinahitajika na mwelekeo ambao unahitajika ni kitu ambacho kipo, na mimi nikasema lazima nikwambie uje ili uweze kuona, kuonyeshana watoto wenyewe ili wapate nao kuonekana.
Ndio.
Kwa sababu kitu ambacho mimi nitakwambia ni kitu ambacho ni yule ambaye watoto tulichukua. Na unakumbuka wakati niliweza kuchukua watoto kulikuwa na mambo yaliweza kutokea moja mbili tatu. Lakini haya yote tunasema ni kupitia ni mipango ya shetani, lakini si ati vile mambo ilivyokuwa.
Yeah.
Lakini watoto mambo vile ilivyozungumza si ilivyo ilikuwa.
Ni kweli.
Lakini mimi niko na watoto na nashukuru Mwenyezi Mungu watoto wenyewe ndio hao wamekuwa. Na wanaendelea kuwa na afya nzuri na wako vizuri kabisa, watoto wako sawa. Na wametoka shule. Shule pia nao nashukuru Mungu wana perform vizuri. Na kitu kingine napambana sababu mwenyewe nilijitolea na nikasema nitajaribu vile mimi kadri ya uwezo wangu, ile kidogo changu nitajaribu kuweza kusaidia watoto.
Ni kweli.
Na mimi najitahidi, watoto wako sawa na naendelea kupambana na wao. Mimi unajua siwezi kataa kitu ambacho hiyo, kwa sababu unajua watoto waliweza kukuja katika ile njia ambaye sio, walikuwa na shida zao, shida mingi ambayo uliona mahali pale, kwa sababu shida ilikuwa hapa na pale, na vile niliweza kukueleza ukaona vile iliko.
Ni kweli, yeah.
Na nikakueleza kutoka mwanzo hadi mwisho na ukafahamu kila kitu. Na hiyo story pia wewe ilikuguza sana.
Iliniguza sana.
Yeah.
Sana, kwa sababu nilisikia habari ambazo pia mimi ziliniguza moyo, kwa sababu nilisikia ati oh, daktari aliochukua wale watoto kwa nguvu, mara akatishiana.
Okay, mimi siwezi sema kwa hilo, lakini kwa saa hii mimi naweza sema nashukuru Mwenyezi Mungu. Kitu cha maana ni wale watoto na wanaweza kuwa wako salama. Na watoto wako salama na wako sawa. Hiyo ndio kijambo la muhimu, lakini ukisema utasikiza kile ambacho ulimwengu inazungumza, Utapoteza mingi na utapoteza wakati wako, kwa sababu ulimwengu yanazungumzwa mengi. Na ukiweka masikio yako kusikiza ulimwengu, utajikuta mwenyewe unajiathiri na unajichanganya zaidi. Lakini ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekaa na nimelea watoto wako sawa na wako sawa, na si ati vile uliweza kusikia ati oh, watoto ninawaambia hivi na hivi, lakini hapana, watoto wako sawa. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, watoto wako sawa.
Wako sawa.
Na mimi ningependa nikuitie watoto wenyewe ili upate kuwaona, ili ujue ni nini ambacho kipo.
Ili tukaweze kuzungumza na wao.
Yeah.
Tukajue.
Nataka niweze kukuitia kwa sababu unajua unaweza fikiria useme hey, hapana. Watoto wenyewe nimepata daktari akiwa na hapa. Hapana, mimi nilikuwa tu katika kazi zangu na ukaniambia vile, na mimi nikasema acha nije. Nimetoka kwa ofisi yangu nikasema acha nikufikishe nyumbani mahali watoto wako ili nao upate kuwaona.
Ya, kwa sababu unajua mafans walipokuona na kwa channel yangu pale YouTube waliweza, kwa sababu niliweza kuona vile ambavyo wanazungumza pale kwa comment section. Huyu ni yule daktari, ni yule. Kweli wanakutambua. Unajua kwa hii dunia hakuna mahali unaweza jificha.
Yeah, ni hivyo. Na kama walinifahamu na wameanza kunifahamu, nashukuru kwa sababu unajua kuna watu ambao tulikuwa tumepoteleana nao kwa muda. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama wamenikuta na wameweza kupata hiyo channel pia kama inaendelea na tunaendelea kupambana na kazi. Hiyo ndio kitu ambacho nitasema nashukuru, kwa sababu kazi yenyewe ambayo tunafanya ni kazi nzuri na ni kazi kwa sababu ya kusaidia watu 1 2 3, shida 1 2 3, mambo hapa na pale. Nakimbizana nao na tunasaidia watu wanarudi wanakaa sawa na wanakaa katika maisha zao, nyota zilichukuliwa nini, maisha yao yani imekaa kitofauti, lakini tunafanya nini? Tunawasaidia mambo yao yanakaa sawa.
Tunawasaidia.
Na tunahakikisha hata mali. Unajua wakati unafanya kesi za kufuatilia mali za watu katika njia za ushirikina nini, unakutana na mambo mengi zaidi.
Ni kweli.
Lakini katika mambo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea kufanya kazi, kwa sababu ndio Mungu hapa aliyetuweza kuelekeza hii kazi, na tukasema Mungu akatuambia ni hii kazi ambayo tutafanya, na kama Mungu aliweza kutupa hichi kipawa na akatuambia ni kazi ambayo tutafanya, ni hivyo nitazidi kufanya kazi na nitazidi kusaidia watu ambao wako na hizo shida na mpaka waweze kusaidika. Nihakikisha watu wako salama na wako katika njia ambayo inastahili. Yeah, hiyo ndio kitu ambacho.
Na watu wengi sana waliweza kunituma salamu, wanasema oh, msalimie daktari, mwambie asante sana kwa kutokea, kwa kukuja, kwa sababu wanasifia kazi yako nzuri ambayo unaifanya.
Yeah, nashukuru sana kwa hilo.
Na ile kitu ambayo ilinifurahisha zaidi ni kwamba wanatambua ile kazi nzuri ambayo unafanya. Hata walipokuja wakakupata pale, walikusifia sana na wanasema wewe unapenda kufanya mambo yako kwa haraka sana.
Yeah, unajua kitu ambacho mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu aliweza kunipa hicho kipawa na siwezi poteza wakati. Na nafanya kazi yangu kwa uangalifu mkubwa zaidi. Na nafuatilia zaidi na kazi ambayo nitazidi kuendelea kuifanya kwa kazi ambayo kwa njia ile ambayo inastahili. Na nitafanya kwa sababu si kazi moja ambayo nafanya. Na hata unakumbuka kuna wakati unanipigia unaniambia daktari uko wapi, kuna shida ambayo nitakana tusaidie tutatue, lakini nakwambia leo tutatatua kesho kwa sababu kazi imenishika, sijui si mtu mmoja ambaye inashughulikia. Umenipata? Hiyo ndio kitu.
Na katika ulimwengu ambao tunaenda wa kiteknolojia, unaona kuna hizi kama tunazungumza kupitia simu, kama ile wakati ile story ya Martin alipowasili kutoka Australia, au kuwa within Kenya, ulikuwa outside, lakini tuliweza kuzungumza na Martin, aliweza kupata nafuu katika moyo wake.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio hivyo. Na ndio unapata vitu kama hizo, yani unakata unapea mtu, wakati unazungumza na mtu, kabla ukutane na yule mtu, unakuanga umeshafanya mambo mawili matatu. Inakuwa ninarudi katika ofisi yangu, ninaangalia Martin vile niliweza kumwangalilia mambo yake yakakaa aje, na nikafuatilia na nikajua shida iko wapi. Na sasa Martin alinipigia simu, hata alinipigia simu ilikuwa leo, akaniambia kweli daktari, nashukuru sana. Martin amefurahia zaidi sana kwa sababu hata alipata kila kitu, na kitu ambacho ameniambia habari njema, ananiambia kuwa anataka kubadilisha yale makao ambayo alikuwa nini ile nyumba.
Ni kweli. Kwa hivyo pia yale majengo ambayo yalikuwa yanaendelezwa pale, anataka kubadilisha kila kitu.
Anataka kuuza, amesema anataka kuuza kwa sababu hajaridhika na pale ile sehemu, anataka kutoka katika hiyo eneo. Na mimi nikamwambia ni vyema, nitakutengenezea na kila kitu itakaa sawa.
Yeah.
Lakini natimai itakaa sawa kwa sababu nishamtengenezea, na natimai kupata habari njema, kila kitu kimekaa sawa. Sababu kazi, unajua kazi, ukipambana na kazi lazima usiku na mchana unafanya kazi za watu. Yeah.
Unatia bidii sana.
Bila kupoteza wakati nataka niweze kuita Peter na John. Walikuwa wanafahamu kama Peter na John, lakini majina yao kamili ambayo wako nayo ni Salim na Jilo. Hiyo ndio majina ambayo wako nayo kamili. Na Peter and John ilikuwa majina tu yao ambayo ilikuwa imetumika pale, kwa sababu unajua tungeweza kuweka jina lao. Unajua kuna majina ambayo tunaweza kujaribu Kubadilisha hao watu kwa sababu walikuwa watoto, na tukasema kwanza tuweze kujua walikuwa wamewekewa nickname ambao walikuwa wanatumika sana.
Yeah.
Kwa sababu wakati ule mzee alinipea birth certificate zao nini zao,
Ukakuja kupata majina yao kamili.
Sababu hiyo Peter and John ilikuwa majina ambayo ilikuwa
ile tunasemanga ile majina ya mtaani.
Nickname ya mtaani. Sasa Peter and John hiyo ndio majina walikuwa wamewekewa ya mtaani, na ndivyo ilikuwa.
Yeah.
Na kitu ambacho ndio nashukuru Mwenyezi Mungu ni hivyo. Na Peter and John, naomba mkaribie kama mko mahali pale mnanisikiza.
Peter and John nicknames, yani hayo yalikuwa majina ya pale mtaani.
Yeah.
Yale wanasemanga vijana wa mtaani wanaitana majina tofauti tofauti.
Yani inakuanga hivyo.
Na unaweza pata majina yale.
So wacha tuwasubiri ili tuweze kuona vile wanavyofika na tusikie vile wanavyosema na waweze kuonekana. Yeah.
Ni kweli kabisa.
Naomba muharakishe.
Peter and John. Ama walikuwa wanafanya nini?
Acha nikawaangalie kwa sababu unajua kuliko kupoteza wakati.
Well, so guys, hey, niko na furaha sana kwa sababu leo niko kwake daktari, na nikiwa naye daktari mambo inakuanga, mimi najuanga mambo iko shwari na kila kitu kiko sawa. So tunasubiria daktari awalete tukaweze kuwa na mazungumzo moja kwa moja nikiwa na wow. Wewe ndio ulikuwa Peter ama wewe ndio ulikuwa John?
Niko Peter.
Peter. Na Mr. John mwenyewe. Na mmekuwa wakubwa zaidi. Mnanenepa tu, yani daktari anawalisha vinono kweli. Naona mmekuwa mko afya vizuri. Na hiyo ndio furaha ya kila mtu, hiyo ndio furaha yangu. Pia watu pale kwa YouTube kwa channel yangu watakuwa na furaha zaidi kuwaona, na ni vyema zaidi kwa sababu waliweza kurequest wakaniambia wako wapi wale matwins, walienda wapi? Na mimi nikawaahidi kwamba nitawaletea wao na lazima nitafika kwake daktari mkuu, na ndio maana mnaniona hapa nimeweza kufika. So mnaendelea vipi?
Poa.
Shule kukoje?
Kupoa.
Mnapambana na masomo kabisa. Hiyo ndo habari njema ambayo kila mtu angependa kusikia.
Unajua sasa watoto ndio hawa. Unajua watu wanaweza uliza watoto wenyewe walikuwa wapi, ndio hawa. Sasa walikuwa pale, unajua walikuwa wametulia mambo yao mbili tatu, sababu hawakuwa wanatarajia. Na ndio maana unaona wanashtukiwa na kusema wanasema Bi Kenya amefika juu, sababu ni kitu ambacho hawakuwa wanatarajia. So wacha tusikie kutoka kwa huyu anasema vipi.
Mr. John.
Uko vipi?
Niko fit.
So uelezee unani vile maisha inakupeleka. Unajua mimi naweza kuuliza na kumbe
Kwa sababu watu wanataka kusikia wakiongea. Unajua hiyo ndo inafanya waulize zaidi wako wapi, kwa sababu wanataka kuwasikia nyinyi mnasemaje.
Sisi tuko poa. Tulitoka shule last week. Shule iko fiti. Tuko poa tu.
Mko poa. Hiyo ni vizuri zaidi. So kutoka ile wakati tulipatana kule, mambo inaenda vizuri, kila kitu kiko shwari. Hamkosi chochote.
Hatukosi chochote.
Hata mimi vile nimeweza kuona hivi, nimesema mko vizuri, na mtu hawezi sema ati wanakaa vibaya, ati wanateswa ama wanafanywa mambo mabaya. Ukiangalia nyumba yenye mnaishi ni nyumba ya kifahari, na kweli mnajihisi ni kama mko na wazazi, au sio? Hiyo ndio vizuri. So Peter, na wewe uko na mambo gani ya kusema huko?
Sina mambo mengi. Kwambia tu tuko salama. Na tunashukuru Mungu.
Ni vizuri kushukuru Mungu kila siku na kila wakati, kwa sababu kama si Mungu sisi wote hatungekuwa mahali hapa ambapo tupo. So maisha ya huku kwa daktari yako vipi?
Iko poa. Tunapambana tu.
Kwa hivyo hakuna taswishi yoyote, hakuna any problem. Mambo iko sawa. Shule mna perform vizuri.
Mnajienjoy. Hakuna, kwa sababu naona ni kama huku yani naona kila kitu kiko sawa kwa sababu mimi sioni tashwishi yoyote.
Hakuna shida huku. Tuko salama kabisa kabisa kabisa.
Ungependa kuambia nini mafans wale ambao wanawafuatilia nyinyi, kwa sababu wanataka kujua kila saa mnaendeleaje? Ungependa kuambia nini ndio sasa at least wanatulia, wanatuliza boli kidogo?
Tuko poa. Na tunawaambia we are safe.
Oh, sasa umesikia Peter anawaambia wako safe na msikuwe na tashwishi yoyote kwa sababu wako salama na wanaendelea vizuri. So John, ungependa kuambia nini mafans? Uambie tu neno moja at least. Mioyo zao ziweze kutulia, wasikuwe na maswali mingi, kwa sababu unajua maneno ni sumu na kuna maneno mengi ambayo watu waliongea.
Mimi sina maneno mingi. Ambia tu mafans, si tuko fiti. Tangu tutoke kwa ule baba yetu. Sasa tuko fiti.
Hiyo ndio furaha kila mtu. Na mimi namshukuru sana daktari kwa kuwachukua, kuwalea, kuwafanya kama watoto wake, na kuwakimu katika kimasomo, kimaisha, na najua pia huanga anawapea mawaidha kidogo kidogo na mambo mingi ambayo anawaeleza ya kimaisha.
So kitu ambacho nakuambia, umesikia watoto vile wako salama na wanafurahia na wanasikia maisha ikiwa sawa.
Wako salama.
Na nashukuru sana Mungu kwa sababu naona Mungu amekutoa pia mbali, kwa sababu mahali umetoka ndio mbali na naona uko sawa.
Ni mbali sana.
Yeah, ndio maana nakwambia ukiwa na daktari mkuu, chochote ambacho kinapangika, chochote kinaongelelewa.
Nimetoka mbali.
Yaani ukiwa na daktari mkuu uko salama.
Niko salama.
Yeah, usiwe na wasiwasi, na natumai wewe umeona mambo yako vile inaendelea na mambo yanaenda vizuri na kila kitu kipo sawa.
Kwa sababu tangia mimi nipatane na wewe, maisha yangu imebadilika sana. Siwezi sema inafanana na hapo awali. Unajua kila kitu kwa maisha huanga inafanyika na sababu yake. Na Mungu aliweza kunikutanisha mimi na wewe ili kuna sababu.
Yeah.
Kuna sababu ambayo Mungu alifanya mimi na wewe tuweze kukutana.
Yeah, nashukuru.
Na sababu zingine mimi huanga naziona kwa sababu kufanya kazi na ule unasemanga man of God, ule mtu wa Mungu, unakuanga na ile, kuna hekima ya kidunia na kuna hekima ya kiumungu. Unakuwa ukiwa na hizo hekima zote na unatembea na mtu ambaye anafahamu vizuri utofauti wa hizo vitu mbili, unajipata huko katika level nyingine ya maisha, na mimi nashukuru sana.
Yeah, nafurahia mimi kusikia hilo kwa sababu wakati niliweza kukuja kukutatulia shida moja mbili pale nyumbani na ukaniambia hizo na kila kitu kikaenda vizuri na mambo yako ambayo ilikuwa vizuri. Na natumai sijui kama uko na ile habari ambayo ulikuwa umeniambia kuwa shamba iliweza kuchukuliwa lakini umerejeshewa, shamba lirejea. Sasa hizi uko sawa?
Sasa mimi niko sawa na kila kitu kiko sawa.
Yeah, kwa sababu unajua vitu ambavyo mtu anaweza fikiria umechukuliwa kitu anafikiria, lakini shamba sasa hivi ulilipata. Na hiyo ndio kitu ambacho nafurahi kwa sababu wewe na ulipendezwa kufanya kazi na mimi, kwa sababu wakati ulipata vitu zako ukakuwa na ushuhuda na ukasema daktari, naomba kufanya kazi na wewe.
Ilipata yani. Yeah, hata vile
Na Mungu alikuwa na sababu ya kila kitu. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu watoto wenyewe ndio hawa, na unavyoona watoto wenyewe wako sawa na wako kiafya vizuri.
Wako sawa.
Mimi nimelea watoto kama wangu na wako sawa.
Ni kweli.
Na hiyo ndio kitu ambacho mimi nitasema, kwa sababu chochote ambacho wanahitaji mimi nawakabidhi na wako salama kabisa na hawana tatizo lingine. Na shule tena wanafungua, wakirudi tena shule tutazidi kupambana na wao wasome, waendelee. Kwa sababu shule wanarudi tarehe 27 na watakuwa shule.
Watakuwa shule.
Yeah, sasa mimi nimesema vile ulivyoniambia ati fans wangu wanaulizia daktari ulipeleka wapi mapacha. Mimi nikasema si ati niliwapeleka, wapo. Kwa sababu lazima niweze kuonyeshana wapo, kwa sababu wanataka kujua wako wapi. Wanaweza fikiria daktari alitupa wale watoto, si kuwatupa.
Si kuwatupa.
Nipo nao na wanaendelea na tunaendelea kusonga na maisha. Tukipambana wasome na nikipambana wakae vizuri, na uzuri ni watoto ambao ni watulivu na wanasikiza kila kitu.
Na wanasikiza.
Na sijasikia kesi yoyote hata kama vile walikuwa watoto ambao walikuwa wameachiliwa, na sijasikia kesi yoyote hata kutoka pale shuleni ati vipi na hivi. Ila tu ni mambo tu moja mbili tatu, lakini wako sawa.
Wako sawa.
Na mimi naendelea kupambana na Mwenyezi Mungu azidi kunipa nguvu na anipe hekima na azidi kunipa nguvu, yani nguvu za kuweza kufanikisha kila kitu ambacho wanahitaji. Na Mungu aweze kunipa maisha ambaye ninaweza kufanikisha kila ambacho wanahitaji mbeleni. Yani hakikishe wako salama.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ambacho mimi nitasema. Na mimi kitu ambacho mimi nasema ni asante sana kufika. Sababu ni vizuri kama unaweza kujibu yale ambaye fans wako wanauliza.
Nashukuru.
Na kama fans waliuliza vile na we umejua wanahitaji nini. Na ukajua kuwa wanataka kuona watoto, umechukua wakati wako mwema na ukafika mahali hapa.
Yeah.
Na umefika. Ngoja umefika kama masaa imeenda kidogo, lakini tunashukuru hamna wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa kwa sababu lazima ufanye nini?
Yeah. Lazima niweze kutimiza.
Uwaonyeshe fans wako na natumai wataweza kuona na watajua watoto wako salama.
Watajua.
Wataondoa wasiwasi. Watoto wako sawa na watoto wenyewe ndio hao. Natumai hata sasa hivi wamekuwa si vile walivyokuwa mwanzo.
Si vile walikuwa, kwa sababu unajua niliweza kupitia zile video. Niliweza kuona vile ambavyo walikuwa wanateseka, wanalia. Kweli walikuwa wanateseka kwa wakati.
Yeah.
Nguo zilikuwa zimeraruka. Kuanzia mwanzo yule mama wa kambo yule ambaye alikuwa anaishi nao.
Oh yeah, yule marehemu. Yeah.
Alikuwa anawatumia vibaya.
Yeah. Ni hivyo ilikuwa, lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo na tupo wote.
Sasa wako buheri wa afya naona.
Yeah, na unaona vile wanavyoendelea, wako vizuri kabisa. Mimi nashukuru na nashukuru sana kukuja kuwajulia hali watoto na nafurahia sana.
Yeah, ni furaha ya kila mtu.
Na yeah. Sasa hiyo ndio kitu ambacho mimi nitakwambia, mimi nashukuru sana. Na hiyo ndio kitu tu ambacho sijui naweza sema nini. Nafurahia kwa sababu wakati mtu, unajua mimi na furaha yangu inakuanga ni kuona kila mtu akiwa sawa na akiwa katika furaha.
Akiwa.
Na ndio maana unaona huwa sitaki upuzi katika kazi na mtu kunyang'anya mtu vitu vyake nini, hapana, sitakangi hiyo mchezo. Natakanga nihakikishe mtu ambaye alifanya vile nimeadhibu apate shida. Sasa ndio maana unaona watoto wako sawa na nashukuru Mungu tunapambana. Na
No.
sijui wewe umeona vipi?
Mimi vile ambavyo nimeona, mimi hata sina tashwishi yoyote, sina tatizo lolote kuhusu hilo, kwa sababu mimi nimepata kila kitu kiko sawa, mazingira yako sawa. Yaani sijui niseme nini, ila tu shukrani mingi na sifa zimrudie tu Mwenyezi Mungu. Na unajua walikuwa wanauliza kwani kulitokea nini, ni nini ilifanyika? Mimi nawaambia, unajua ni mimi nasemanga mahali popote ambapo unaona mtu wa Mungu, mtu mwenye anatumika na Mwenyezi Mungu, especially a man of God, hao watu huanga hawapendi kelele sana.
Yeah.
Na unapofanya kazi na watu kama hao, uanze kuwapigia kelele ama uanze kuwa control, ni kama wewe ndo uliwapatia kazi ile waifanye, au watakuondokea, kwa sababu kelele huanga haziendani na mambo ya kiumungu.
Yeah. Ni hivyo. Sasa hiyo ndio kitu ambacho mimi nilisema ulielewa na vile nilikueleza ndivyo ilikuwa na tupo salama.
Tupo salama.
Na sisi tutapambana na kazi. Mambo ya binadamu ni mengi na tukisema tuanze kuyazungumza yatatupotezea wakati.
Ni mengi sana. Yeah.
Na kuliko tupoteze wakati kwa mambo ya binadamu, tufanye nini? Tuyaache.
Tuyaache.
Na tuachie Mwenyezi Mungu atuzidi kutulinda na azidi kutupa kibali zaidi. Na mimi nazidi kufanyia watu kazi. Wale ambao nafanyia kazi ambao walikuwa wananitafuta, kama wako pale wanaweza kutafuta na tuendelee na kazi zao.
Na tuendelee na kazi.
Na kama kuna mtu pale alikuwa ananiuliza sijui nini ningepata je daktari, uko hapo. Wakiwa pale wakikutafuta wamenipata.
Mimi nipo.
Na natumai kila kitu kitakaa sawa.
Wamekupata. Yeah.
Ondoa wasiwasi. Hiyo ndio kitu mimi nakwambia na tuko salama.
Mimi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Unajua kihekima ni vizuri ukiona mtu ambaye anataka kukuingiza kwenye shimo, ni vizuri unamwepa kitambo, na mambo mengine ukiweza kumwachia Mwenyezi Mungu, hakuna jambo lolote ambalo litaweza kumshinda.
Yeah. Yeah.
So mimi kile ambacho naweza sema, umeweza kuona matwins wako salama. Mimi nimefurahi ni kwa sababu nimepata wako afya, wanaendelea vizuri, wanavaa vizuri, wanaishi nyumba ambayo ni ya kifahari. Kweli daktari aliamua kuwakalisha maisha ambayo hawajawahi ishi kutoka awali na kutoka kitambo. So nawashukuru sana mafans wangu, you are my family and you are my community, and everything that you request, I will be here to satisfy your needs, kwa sababu without you, kama si nyinyi, mimi singekuwa hapa, na wale watu wote ambao wamekuwa wakinisupport na washukuru sana. So guys, thank you very much for your time, and I hope now your hearts are really good. Thank you very much.